Naitwa Suleiman Mohamed, maarufu wangu Kocha Mo, aka Govinda, ni mwalimu assistance wa timu ya Ngome. Kiukweli tumejiandaa vizuri katika mchezo wetu wa kesho na tunategemea matokeo yatakuwa mazuri kwa sababu wachezaji wapo katika morali nzuri na tumejiandaa vizuri na tuna imani kwamba tutakapokwenda kesho tutaonesha kitu ambacho labda wanangome waliokuwa wakitegemea katika mechi zetu za friendly. Kwa hiyo na hapo tutakwenda kuonyesha kitu ambacho tunaweza tukawashangaza wapinzani wetu. Kiukweli tunawaheshimu sana Zimamoto, ni watu ambao wa karibu sana, ni watu ambao wapo muda mrefu kwenye ligi kuu, lakini mpira ni dakika 90. Kwa hiyo tunachotaka kukisema kikubwa zaidi kwamba tutakwenda kuonyeshana mpira, atakayekuwa manake anaweza ndo atakayechukua pointi 3. So sina hofu na mechi, niko tayari kwa kupambana na mechi. Kwanza kila mmoja na experience na hichi kitu, na mimi pia kiuhalisia manake na experience na wachezaji ambao nilionao pia. Kwa hiyo sio wale tu ambao nilopanda nao, na wachezaji ambao nao nilosajili wenye experience hiyo ya kucheza ligi kuu. Kwa hiyo na morale ambao ilikuwepo, na imani kwamba kuna kitu kitapatikana kesho. Chizi hapoi anapata afadhali tu. Kwa hiyo tutegemee hilo.
Kwa jina naitwa Awadh Othman Awadh, ni team captain wa Ngome FC. Sisi tumejiandaa vizuri na tunamshukuru Mungu kwamba tumemaliza mazoezi tukiwa sote wazima wa afya. Tupo na ari, lakini pia tuna hamu na hiyo ligi, lakini pia tuna hamu na hiyo timu pinzani kwa sababu ni timu ambayo tulikuwa tukiiona tu kipindi ambacho tupo daraja la kwanza, na sio hiyo ni zote. Always wao ni wakubwa kuliko sisi kwa sababu wao wapo juu muda mrefu, wanajua ligi iko vipi, lakini kwenye jambo la mpira kwa sasa hivi hakuna timu ndogo. Kwa hiyo hakuna timu ndogo na hakuna mechi rahisi. Kwa hiyo wajiandae kukutana na mechi ambayo hawajaitegemea kuikuta au kukutana nayo. Ni mechi itakuwa nzuri na watu waje wakiona kile ambacho labda walitamani kukiona kwa timu ambayo imepanda kukutana na timu ambayo ipo muda mrefu kwenye ligi.